Kitu cha kawaida kabisa. Jiji namba 4 ambalo nakushauri sana wewe mshikaji wangu ambao unapambana Bongo kakae ni jiji la Bulgaria. Mji wa Bulgaria kuna jiji linaitwa Sofia. Sofia iko Bulgaria. Bulgaria bana ni moja ya nchi zinazoonekana kama si kitu barani Ulaya, lakini kati ya nchi nzuri kwenda kuishi ama kuzitembelea, wengi wanatazama sana nchi kama Uingereza, Ufaransa, Uholanzi na zingine. Wanasahau kwamba kuna gharama sana katika majiji hayo, lakini wanasahau kwamba gharama nafuu za maisha zinaifanya Bulgaria kuwa juu kati ya nchi nyingi zinazopatikana barani Ulaya. Hiyo ni jiji namba 2 kati ya majiji ambayo unatakiwa ukaishi huko Ulaya au Amerika. Lakini pia unaweza kuishi kwa chini ya dola 20 kwa siku na ukapata kila kitu, lakini si rahisi kwa fedha hiyo kuishi katika jiji la London na ukaridhika. Usafiri pia wa ndege kutoka Sofia kwenda majiji mengine ni rahisi zaidi ukiwa Bulgaria. Watu wake ni wakarimu na wanapenda pia wageni tofauti tofauti na watu wa mataifa mengine barani humo, na wamekuwa wakiwatembeza bure kabisa watu wao kuona mandhari na jiji hilo, lakini pia vyakula na vitu vingine vya kiutamaduni. Jiji namba 3 kwa majiji duniani ambayo unaweza ukaishi na usipate shida ni nchi ya Thailand, jiji la Bangkok. Tusitishwe tu na jina na zile movie ambazo zinachezwa mule. Thailand ni nchi inayopeleka wageni wengi wanaenda kutembelea vivutio mbalimbali, na jiji la Bangkok ambalo hufurika watu wengi ni moja ya majiji yenye gharama nafuu ama za chini za kuishi duniani. Pamoja na vitu vya kuvutia, unaweza kupata sahani moja ya chakula kizuri chenye kila kitu kwa maana ya mlo kamili kwa gharama isiyozidi dola 1. Imagine Bangkok huko. Kwa hiyo kuna sehemu za kuishi, mojawapo ni Thailand huko nchini Bangkok huko, jiji la Bangkok. Lakini ya mwisho au namba 1 ni mji unaopatikana Ecuador. Jiji linaitwa Quito. Quito ipo Ecuador. Jiji la Quito ni moja ya majiji yenye mvuto Amerika ya Kusini, lakini rahisi kuishi kwa sababu ya gharama zake kuwa za chini. Usafiri ni chini ya dola 1 kwa safari ndefu zaidi. Hayo ni majiji 4 duniani ambayo unaweza ukaishi tofauti kabisa ukikaa Dar es Salaam, ukikaa Mwanza, Arusha, Mbeya na Tanga. Kwa hiyo kama unaweza ukajichanga, ukajipanga, unaweza ukaenda ukafanya utalii katika nchi hizo na ukaangalia kama unaweza ukakaa. Musa Online TV tumekusanua hivyo, lakini ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele kisha usubscribe kule YouTube channel yetu kama Musa Online TV ili upate habari kamili. Comment yako au maoni yako ni muhimu sana, lakini usisahau kulike na comment pia. Asante sana.